Waandishi wa habari mna ushawishi kwenye jamii. Kama ni kundi lenye ushawishi duniani ni waandishi wa habari, na kila kinachoandikwa na mwanahabari kwa wananchi wetu kinaaminika kwa 100%, hata kama ni cha upotoshaji, hata kama ni cha uongo, wananchi wanakiamini zaidi kilichoandikwa na wanahabari. Na watu nasema mkitaka kuhamasisha vita, mkitaka kuhamasisha vurugu, nyinyi waandishi, inaweza kutokea. Sasa ni wakati sasa wetu wa kutafakari na kuona mkoa wetu wa Manyara, je, tuko wapi na tunakwenda wapi kwa faida ya nani? Sasa hivi mambo mengi kwenye mkoa wetu kama tunavyoona yanahitaji msukumo, yanahitaji uelimishaji, yanahitaji nguvu ya wanahabari ili aweze kufika mahala panapohusika. Mwingine hajui faida ya kulipa kodi. Yeye anajua labda kodi ikilipwa inaingia kwa mkuu wa mkoa, ama akilipa inakwenda kulipa sijui na nani. Tunahitaji kuwaelimisha, tusiwaachie idara inayohusika tu. Mimi ningefurahi sana kusikia pengine labda mwanahabari amekwenda TRA kutaka kujua elimu ya mlipa kodi. Unawasaidiaje TRA kupeleka ujumbe kwa wananchi? Unaisaidiaje TAKUKURU kupeleka ujumbe kwa wananchi kuhusu madhara ya rushwa? Unawasaidiaje polisi kuwajulisha wananchi kuhusu kutii sheria bila shuruti? Unawasaidiaje hao maafisa kilimo na maafisa mifugo kuhamasisha juu ya matumizi bora ya mbegu, matumizi ya pembejeo? Unawasaidiaje hao maafisa wa usalama kuwaelimisha watu juu ya usalama wao binafsi na familia zao na jamii zao? Kwa sababu pia lazima tutoke huko tulikokuwa sasa, mawazo yetu yajikite kwenye kuzalisha zaidi. Tusilazimishe kila siku unasubiri Gekul amemtukana MNYETI ndio habari, MNYETI kamjibu Gekul, hiyo ndio habari. Maana hapa wanahabari wengi unaweza ukazunguka kuongea mambo ya msingi, wanasubiri tu uongee siasa. Yaani wao shida yao ni siasa tu. Mkuu wa mkoa akamtukana mbunge, mbunge katukana mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akamjibu diwani, diwani. Yaani hiyo ndio habari. Utaona wanaandika, wanafunua, wanaandika, wanaandika. Ama stendi imerudi CCM, CCM wamechukua stendi. Yaani hiyo ndio habari. Mara mwenyekiti wa halmashauri ana ugomvi na mbunge, mbunge ana ugomvi na DC, mbunge ana ugomvi na mkuu wa mkoa, hiyo kwao ndio habari. Lakini watu wamekaa kijiweni hawalimi asubuhi, haandiki. Watu wanacheza pool table asubuhi, shughuli hawafanyi, haandiki. Watu wanazurura mpaka saa 8 usiku, hawapati muda wa kupumzika, kesho wakamkia makazini, hiyo hawaandiki. Ila wanasubiri CCM wamechukua stendi, stendi imechukuliwa na CCM. Hiyo ndio habari. Hata juzi mliona pale Mheshimiwa Rais ameongea mambo mengi sana. Tena pale kulikuwa na waandishi habari mpaka wengine hata sio Manyara leo peke yake, kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kesho yake magazeti ilikuwa ni Magufuli amchomolea Gekul kuhusu stendi. Yaani ndio habari. Barabara kilomita 251 hawaoni kama ni habari. Au wakiona ni habari wanaandika ka page ka paragraph kadogo tu. Uzinduzi wa barabara, JPM azindua barabara ya kilomita hiyo hiyo. Lakini ukifunua kichwa cha habari, JPM amtolea nje Gekul. Ndio kichwa cha habari. Lakini pale mliona yule rais wa Benki ya Afrika alisema ataleta pesa na kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuendeleza mkoa wa Dodoma kama makao makuu ya nchi. Haikuwa habari hiyo.